Kesi ya MBOWE, mahakama ya goma kupokea vielelezo vya Jamhuri. Mimi naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam imekataa kupokea mali zinazodaiwa kuwa za mshtakiwa wa kwanza Halfani Hassan Bwire kama kielelezo cha Jamhuri kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake watatu. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo leo Jumatatu tarehe 10 Januari 2022 mbele ya Jaji Joachim Tiganga akitoa uamuzi mdogo wa mapingamizi ya upande wa utetezi dhidi ya upokelewaji wake. Miongoni mwa mali zilizokataliwa kupokewa ni baadhi ya vifaa na sare za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT zinazodaiwa kukamatwa nyumbani kwa Hassan maeneo ya Yombo Kilakala, Dar es Salaam tarehe 10 Agosti 2020 baada ya shahidi aliyeomba kuzitoa mahakamani hapo askari polisi Jumanne Malangahe kufanya upekuzi. Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo imekataa kupokea mali hizo kama vielelezo vya Jamhuri kwa kuwa hazina uwezo kutokana na kwamba uchukuliwaji wake haukufuata sheria. Ni baada ya Jaji Tiganga kukubali mapingamizi mawili kati ya mapingamizi kadhaa yaliyowekwa na upande wa utetezi kupinga upokelewaji wake. Mapingamizi hayo mawili yaliyopokelewa na mahakama hiyo lililodaiwa shahidi hakuleta mahakamani risiti inayothibitisha mali zilizokamatwa, huku lingine likidai alishindwa kuweka alama zinazothibitisha uhalali wake mbele ya mashahidi. Jaji Tiganga amesema kitendo cha shahidi huyo kuleta hati ya ukamataji mali peke yake bila ya risiti kuna athiri uwezo wa upokelewaji wa mali hizo. Jaji Tiganga alitupa maombi ya Jamhuri ya kupokea mali hizo kwa kuwa shahidi alileta hati ya ukamataji mali, akisema hati hiyo ni tofauti na risiti licha ya kwamba vyote vina maudhui yanayofanana. Jaji Tiganga amesema mali hizo hazikuwa na uwezo wa kupokelewa kwa kuwa uchukuliwaji wake ulikiuka sheria kutokana na alama zake kuwekwa bila ya uwezo wa mashahidi. Baada ya kutoa maamuzi hayo na vielelezo hivyo kupokelewa mahakamani, Jaji Tiganga aliamuru SP Malangahe aendelee kutoa ushahidi wake. SP Malangahe anaendelea kutoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando. Mbali na MBOWE na Hassani, washtakiwa wengine katika kesi hiyo iliyoko katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi Dar es Salaam ni Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Endelea kufuatilia MwanaHALISI Online, MwanaHALISI TV na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.